Wakristo tunasema tutaenda Yerusalemu, mji mpya, mji ya asali na maziwa, vichi na vichi. Sasa ile Yerusalemu nao ilikuwa tu hapa duniani hapa ama yao ni mbinguni?
Yerusalemu na mbinguni.
Inakuwa mbinguni. Asante. Sasa na paradiso nayo tunasikia paradiso, mtu anaenda paradiso, nena kwa duniani au mbinguni?
Njo Yerusalemu ile wanakataka jana ile.
Ndio Yerusalemu. Maana Yerusalemu
Na paradiso ni moja, ni saa vile banapasha wanakuambia sema leo nitakuzia pantalo ya nyeupe, wanakuzia na pantalo ya noir.
ni moja. Eh. Na Jerusalem tunasikia kama Bakristo wanasemaka tutaendaka Yerusalemu, mji mpya, mji ya maziwa, asali, nini na nini. Nyinyi ndio mnaingia kama kanisa mnajua sana nayo ni mudunia tu ama nayo inakuwa mbinguni?
Mbinguni.
Yerusalemu inakuwa mbinguni. Mubafata Yesu yote ya Yesu ba disciple walikuwa 12, si ndio vile? Ba mitume. Nani ndio alikuwa kama Afrika?
Mwafrika. Basi Afrika tunaweza sema tu ni nani?
Africain.
Ni Yuda huyu mwenye alisaliti Yesu.
Muba mitume Yesu anasema kama Mswahili, mitume ya Yesu. Nani ndio alikuwa kama Africain?
Alikuwa Africain.
Eh.
Ni Thomas, sijui alikuwa na sadiki mpaka aone.
Mpaka aone maki. Salamu zangu zikufikie mtazamaji mpenzi wa City Cobra, na kwa ile ile na kukaribisha tena kupitia City Cobra TV, humu unatufuataka kila siku na kila saa. Na kwa leo mtazamaji mpenzi, tuko toujours de bouche à bouche, na leo tuko nazungumzia kuhusu makanisa ama madini. Juu mwa miaka zilizopita hesabu za makanisa mchaka yote mzima ilikuwa plus ya ma 300, na nikizani kanisa zikikuwa za mingi plus ya ma 300, na ndio vile Bakristo banaweza kuwa ba mingi. Na ndio maana tuko natembea leo na De Bouche A Bouche na makamera zetu kujua kama Bakristo biko ba mingi, eske banaweza jua kwenye Eden inakuwaka ama paradiso inakuwaka ama Jerusalem inakuwaka. Ndio maana leo kama unaniona très bien, mtoto wa mtazamaji mpenzi wa City Cobra TV, niko ku junction ya BWIRIZA Bukere. Ukishuka hivi kwenye hii boda inatokea tunaenda BWIRIZA na njoko tutaendea leo. Ukienda kule kwenye niko na kushetea kidole unaingia Mubukere Santo, na ukienda hivi na uko narudia Mabukere School na uko unaenda Machegegwa. Lakini leo tutatembelea huku Mubwiriza juu ya kutafuta na kujua kama Jerusalem inakuwaka mbinguni ama inakuwaka mudunia, paradiso inakuwaka mbinguni ama mudunia. Na utafata wewe peke mtazamaji mpenzi na kujua eske ba Kristo ba kweli biko na benye banasomaka Biblia na banajua Biblia kiukweli ukweli. Nakwambia tu kitu mwa mtoto wa mama, restez toujours connecté, restez branché ku telefone yako ama fasi yote kuna tufuatiaka City Cobra TV, na shie tutakuletea tena bien toujours. Ni General Fox ku mic na Tony Le Pro ku makamera, na tunakwambia usikose tena kutufata na usitoke pale pale kuna tufuatiaka toujours. Merci. Watu naanza deja tuko nashuka polepole kuonesha evolution na maendeleo ya hii kote ya Bukere ng'ambo ya kwenda BWIRIZA ya ma atelier de couture comme évolution kuna pia pe ya pe na évolution yenye peke mko na jiona. Je vous rappelle encore tungaliki kumwanzo, hii barabara yenye mko na ng'ambo ya pili ni barabara inaenda ku Bukere School ama inaenda mpaka Chegegwa. Huko nyuma kwenye niko naacha kumgongo yangu ndio tunaacha Bukere zone. Na hapa kwenye mko naona batazamaji wapenzi, tunafika kwa Vieux Agaba na alikuwaka refugee kwa muda kama na huyu iko sai Marekani USA, ashakaenda. Alikuwa anajulikana kama ni l'homme le plus ngombenisé, donc ni mtu alikuwa na mangombe za trop, mais sai iko USA. Na hapa ndio ilikuwa position yake hapa kote. Mpeke mko naona nyebe mushaka ikala hapa sana, nyebe mulikalaka hapa trop, muko deja na image ya hapa kwenye tuko. Na kurappeler tena ni kwa Vieux Agaba niko nashuka ti ng'ambo ya Mabwiriza, na hapa ndio ilikuwa ku domicile yake, yani ku maison yake.
Watazamaji wapenzi wa City Cobra TV, tungaliki toujours mwa ile ile topic na tuko naonesha evolution na kuuliza par rapport na kesho zenye mwepeke mulitoka sikia pale kwa introduction, na acha niulize mamangu kama anaweza kuwa nafahamu kuhusu topic yetu ya leo. Jambo mama.
Mambo sana.
Kwa majina wanakuita nani mama?
Nyahumure Beatrice.
Mama Beatrice, hapa Bukere unafanyaka kazi gani?
Mimi niko mchuruzi wa viatu.
Unauzisha viatu. Sasa mama, tulikuwa napenda tujue uko Mkristo lakini
Ndiyo, mimi niko Mkristo.
na unaombeaka wapi?
Kanisa la Rehoboti.
Uko ku Rehoboth Church pale chini ya GN. Sasa mama, nitauliza Eden, kule Eden kwetu tunasikiaka Adamu na Eva balikuwaka, inakuwaka mbinguni ama inakuwaka mudunia?
Mimi najua kama ni mdunia.
Kama ni mudunia ni fasi gani kwa exactly?
Mimi najua kama ni huku mdunia, lakini siwezi jua kama ni wapi.
Unajua tu kama ni mudunia lakini hujui kama ni wapi. Asante sana. Na nikawa nataka tena uliza mamangu na Jerusalem tunasikia kama Bakristo wanasemaka tutendaka Jerusalemu mji mpya, mji ya maziwa, asali nini na nini. Nyinyi ndio mnaingia kama kanisa mnajua sana nayo ni mudunia tu ama nayo inakuwa mbinguni?
Mbinguni.
Jerusalem inakuwa mbinguni.
Ndiyo.
Sasa nini ndio ilijulisha kama Jerusalem inakuwa mbinguni?
Tunasoma Biblia ndio inatuambia.
Biblia inasema kama Jerusalem inakuwa mbinguni.
Ndiyo.
Sawa. Asante. Sasa na paradiso nayo kama Jerusalem ni mbinguni, paradiso nayo ni wapi? Ni kudunia maana tu ni mbinguni?
Ni paradiso ni mbinguni.
Ni mbinguni. Sasa tofauti gani iko katikati ya Eden na paradiso?
Tofauti. Unasema tofauti?
Kati ya Eden na paradiso.
Tofauti ni juu paradiso ni kwenye tutaishi sisi wote. Edeni mimi najua ni kwenye Edeni bana. Edeni mimi najua tu kama vyote ni vimoya.
Sasa mamangu, kwa wewe unaweza penda uende Edeni, uende paradiso ama uende Jerusalem? Wakati yako ikienea, unaweza penda uende Edeni, uende paradiso ama uende Jerusalem?
Paradiso. Paradiso.
Jua ni unaweza penda uende paradiso, jua ni hauwezi penda uende zingine fasi.
Hapo ndio nafurahia.
Lakini kuna waka paradiso, kuna waka Jerusalem na kuna waka Eden. Sasa vyote vinakuwaka tu mbinguni ama mdunia?
Mbinguni.
Sasa vyote vinakuwa mbinguni. Mewe partie unapendaka ni
Paradiso.
Sawa, asante mama. Sasa mbele tuachane, unaweza jua mwenye aliandikaka Biblia?
Biblia ni batu tofauti.
Sana ni na nani?
Pako Mose ameandika vitabu 5, pako wa Isaya, Daudi aliandika Mzaburi, bamingi tu wameandika.
Asante mama, tunamaliza. Sijui kama unaweza kuwa na bandugu, barafiki bakusalimia, bibi banaweza kuwa wanatufuata ku City Cobra TV.
Mimi sijui kama bako wanaweza kuwa, lakini mimi nawasalimia wote kwenye wako mwinchi mbalimbali, mimi nawasalimu wote.
Ni banaweza kuwa. Basalimie basi. Mungu akubariki mamangu kwa majibu na maswali zetu. Acha tena Mungu akupatie journée ya bien na uuzishe gisu unasema unafanyaka unauzishaka viatu upate leo wa customer. Asante. Kujambo dada.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita
Huruma Rachel.
Da Rachel, naona ishi tu mwa quartier. Evolution ya huku quartier unaona ni maendeleo ya huku iko aje? Juu naona huku nyinyi mnakuwa mbali sana na maactivités za Bukere, mnafanyaka aje juu muende kudawa, juu muoze ku pharmacie, juu mueme, mnafanyaka aje kwanza?
Tu ni Mukalimanga.
Maki mnajideplacer kama mnaenda mpaka kule. Mnapita ma shortcut ama mnatwala maboda, mnadevelopa kae na evolution ya huku quartier mnakuwa aje?
Na mtu akishapenda tu anapita mashortcut wala na akamata boda kama iko na pesa.
Lakini huku kama maendeleo kako ama hakuna mabadiliko?
Hakuna.
Hakuna. Sasa inalomba nini juu mabadiliko ikuye huku?
Ile sasa byaterwa n'ubushobozi bwabo n'ukuntu baba bumva bashaka. Natwe ntabwo turi mu cyaro cyane, ubuzima burakomeza nta kibazo kirenze.
Haina shida dada. Sasa leo tulikuwa naongelea topic, tuko natajua dadangu, eske unaweza jua kwenye Eden kule kwenye Adamu na Eva balikuwaka, ilikuwaka ni mbinguni ama ilikuwaka tu ni hapa mdunia?
Ibyo byo cyaba ari ikibazo kirenze kuko ntabwo nabishobora kumenya aho bari batuye cyangwa nimba ari mu Bugande cyangwa nimba ari muri iyi si.
Sasa na Jerusalem kwenye tunasikiaka, oh, tutaenda Jerusalem mji mpya, yani sasa Jerusalem no inakuwaka tu mudunia ama inakuwaka fasi gani ama kule yulu kwa Baba Mungu?
Ile sasa na mimi sijui.
Na wao ujue. Sasa na paradiso nayo basi, paradiso. Oh, paradiso, paradiso, paradiso inakuwaka wapi? Inakuwaka huku kwetu kudunia ama ni kule kwa Baba Manu mbinguni?
Nadhania tu itezi kuwa na iko mbinguni juu humu mwetu naishi hakuna tu paradiso.
Hamna paradiso. Sasa nini ndio nakwambia kama paradiso inakuwaka kule mbinguni?
Kwa maendezo na kufata tu sama filme za wazungu za Mungu, naona tu paradiso haiko huku, iko tu kwa mbinguni.
Sasa unaweza jua tofauti inaweza kuwa katikati ya paradiso na Jerusalem.
Nuko wenda hari muri paradiso haba harimo ibyiza byinshi.
Na Jerusalem.
Jerusalemu nayo wenda ntabwo ari byiza cyane nk'ibyo muri paradiso, ni uko nguko bimeze.
Sasa shie wote be tunasemaka, shie wote wanadamu tutendaka mbingu, tutendaka paradiso ama tutendaka Jerusalem?
Basi mtu najuaka, mtu hajua kwa ataendaka tu, kila mtu nagiza anatumikiaka Mungu yake tu.
Mekuko bibatendaka paradiso na bibatendaka Jerusalem.
Kuko tu mwatenda paradiso, siaminie tu kama na Jerusalemu ataifikaka.
Haezi fika hapo.
Siaminie.
Sasa dadangu, mbele tuachane, nisikupondee wakati juu na kwa ya mingi. Mu Bakristo ya Yesu, unaweza niambia mwenye alikuwaka Murundi? Hakukuwaka. Kweli.
Sijui mie basi ile mie sifatake na ile.
Afatake ile. Mimi waliniambiaka se Petro alikuwaka Murundi.
Sijui.
Au jue?
Sijui tu mie kusoma kwangu mabiblia ni kidogo.
Ni kidogo. Mimi nakwambia dadangu, anze soma Biblia sana utajua Petro alikuwaka Murundi. Kama unaitika, salimia watu walikuwa tufuata ku City Cobra TV.
Mie sawa tu ndafikaka.
Utafikaka. Aliko maana. Alors watoto ya mama, tuko naendelea toujours kubaonesha quartier. Hii ni quartier sijui kanite Bukere kama ni BWIRIZA. Niko nabaonesha parce que non ni mu Bukere mais iko un peu distant na Bukere zone. Hapa niko kukanisa bon ya Kubanyamulenge, sijua jina basha katala niambia jina. Ba mama jambo. Niko naonesha evolution na maendeleo ya hapa kupalin. Juu hii ni Bukere me haifananake Bukere. Sijui sasa mama huku banaishi aye huku sione farmasi. Farmasi iko. Jambo mama mamangu. Habari ya kushinda tena. Hii kwa chance kwa mamangu. Oh mama bebe. Oh sheri wangu. Oh mama jambo.
Jambo sana.
Sie ni City Cobra TV. Tunatumikaka hapa hapa tu mu ya Mubukere ndo na mchaka yote kupana habari na kujulisha watu maisha ya chaka hapa duniani mzima.
Cobra.
Na tulipenda tutembelee leo huku juu ni Mubukere mena kwa mbali na Bukere. Sasa tuko napenda tuulize kama maendeleo inakuwaka aye huku watu wanajidebria kae ni Bukere meiko mbali na Bukere. Haiko vile mamangu. Kwa majina kwa nakuita nani mama?
Bananiita Salima Kivundila.
Mama Salima. Naona ishi mwa hii quartier tu.
Hapana.
Unaishi wapi?
Mie naishi Bukere B.
Bukere B. Kuna Bukere A. Mimi unazoea huku.
Mimi nazoea.
Sasa unaona tofauti gani kwa entre Bukere B na hii Bukere ya huku ng'ambo ya huku kote ya huku ya kwenda BWIRIZA?
Tofauti iko Bukere B na huku iko tofauti ya mingi. Huku biko nyuma sana. Ni fasi kwanza habana kura. Vitu vya mingi juu bavipate lifo banenda kule Bukere B.
Sasa mamangu nilikuwa nataka uliza. Eden kule kwa tunasikiaka Eden kwa Adamu na Eva balikuwaka. Inakuwaka mudunia ama inakuwaka mbinguni?
Pale na Mr. Yua ni mbinguni.
Ni mbinguni. Sasa ni kwa sasa juni njo lijulisha kama Eden inakuwaka mbinguni.
Haiko mudunia. Biblia.
Biblia nasema kweli. Sasa mamangu na Yerusalemu nasikia kama Kristo siku moja nenda kanisa nikasikia Wakristo wako naimba Yerusalemu mji mpya nini na nini na nini tutendaka kule. Sasa nayo inakuwaka mbinguni ama tunao ni mdunia?
Zile zote ni habari za Biblia. Na mimi nasikiaka tu.
Naona sikia.
Lakini sijui na mika ni mbinguni wala ni mdunia.
Me ile ujue me Eden ndio najua kama inakuwaka mbinguni.
Edeni vyote ni vya Biblia vile. Biblia ndio nakwambia kwa shamba la Edeni.
Ndio. Sasa na paradiso nayo mamangu, unaweza jua kidogo kwa paradiso na kwako?
Paradiso siwezi jua fasi paradiso na kuaka. Ni mahistoire zetu tunasikiaka na ni mavitu vyenye vinaongelewa mu Biblia.
Sasa wewe kwa mfano wewe sasa vile mamangu gisi uchaka sikia mu Biblia. Tofauti gani kwa entre paradiso na Jerusalem?
Paradiso
Na Jerusalem.
Yerusalemu muji mupi. Paradiso mimi sione tofauti. Juu yote kosa ni moyo.
Yote ni moya. Sasa shie wote sasa tutendaka kule kwa Baba Mungu, tutendaka paradiso, tutendaka mbinguni.
Pale ndio siyuwe pale. Kama tutenda mbinguni kwa Mungu Baba, kwenye Mungu anakuwaka.
Kwa Mungu Baba. Sasa mamangu, mbele tuachane, nitauliza tena. Muba fuasi yote ya Yesu alikuwa 12 nikiwaza. Mumwa mwao alikuwaka Mwafrika. Alikuwa Afrika. Unaweza kuwa nani?
Umwe mwapo alikuwa ka Afrika. Nani? Yuda. Simjua ule.
Nilisikia unasema Yuda. Juu na mimi kwa mwingine mimi aliniambia kama ni Yuda. Ndio nilikuwa natauliza kama ni kweli kama
Mimi nawaza yeye ndio anapasha kuwa Afrika juu yeye ndio alifaa saliti Yesu.
Yuda.
Yuda.
Maana ba Afrika ndio wanasalitiana.
Ba Afrika ndio. Ba Afrika bapendanake.
Sasa unaweza salimia watu bebika tufuata tu, unaweza kuwa na marafiki.
Kwanza na nishasema kwanza Mungu akinumbaka sinumbe tena Afrika.
Akikumba
Sitakuwa Mwafrika kabisa.
akikumba mara pili sikuombea Afrika. Jua nini?
Ba Afrika. Afrika unaweza mtumikia kazi. Sa vile anakupatia kazi kwa entreprise yake. Ukijenga nyumba ulimuiba. Lakini mzungu kimutumikia anaona mtu uko na akili anakupandisha cheo.
Kweli mama. Acha niulize na mamangu basi naye. Mamangu jambo.
Jambo ba.
Kwa majina wanakuita nani mamangu?
Awate Esperance.
Mama Esperance, Mswahili ndio matumaini, si ndio vile mamangu? Unaishi mwa hii quartier?
Ndi.
Tupige kwa lisolo hii quartier mnakuwa kae, maendeleo iko ama hakuna? Mnafanya kae juu kunaona hakuna courant. Sijui kama niliona farmasia, kwa sababu niliona mubaya hospitali kama mnafanya kae, mnaemea kae. Tuexplique kwa maendeleo nyeko mu quartier.
Kwetu farmasi hapa quartier tu farmasi iko. Me shida yetu makuna maendeleo hapa kabisa, ukitia kazi inashindikana. Hakuna maendeleo.
Sasa kwa vile wewe unaweza omba nini juu maendeleo iko mwa hii quartier? Juu yote ni Bukere, ndio Bukere ya mwisho ya Bukere yote. Maendeleo unaweza penda bafe nini juu maendeleo iko?
Kwa ngambo yangu unaona juu hapa kabila tunachanga. Me bakisema batutie kabila moya tu maendeleo zitakuwa sababu Bukere mule musantre kule. Si unaona kabila haiko, unakumbuka bakabila yetu bayomba yetu hapa. Boba napendana babu kwa babu. Sasa seba kabila ingine hauta basogele. Unaweza tia vitu hivi. Juu uzane ni neema ya Mungu. Haiko njo bote.
Na ndio maana tulisikia siku huku ndio ni quartier ya Banyamulenge sana biko trop.
Aha, kartia Banyamulenge. Ya hawezi kuuzia kabila mwingine aache ndugu yake pale, hakuna.
Juu ya nini sasa vile?
Hakuna. Atujue ni upaguzi gizi mama anasema pale ni upaguzi.
Sasa shie leo tulikia ongelea kuhusu Biblia. Kuna uliza mamangu, unaweza jua kwenye Eden, kule Jardin d'Eden, kwenye Adamu na Eva balikuwa kilikuwa kama mbinguni ama ilikuwa tu hapa mudunia? Selon wewe.
Selon mie hivi ilikuwa tu dunia.
Dunia kama ni dunia fasi gani?
Mi sijue njo ilikuwa fasi gani, melikuwa kudunia.
Kudunia. Nani ndio Jardin d'Eden?
Mungu njo mwenye aliumba ile nini Jardin d'Eden.
Sasa wewe ndio alikwambia kama ni mudunia?
Kwa ngambo yangu gizi mimi naonaka Biblia, wanasoma Biblia. Mimi najua Mungu aliumba Jardin d'Eden akaweka kila fruit, akatia nani Adamu ndani, kisha akaumba na Eva. Aha.
Sasa kama Jardin d'Eden ni mudunia haina shida. Na paradiso nayo ni mudunia ama ni mbinguni tu?
Sasa pale njo sijue baba.
Haujue. Pale njo hayasomaka Biblia. Na Yerusalemu sasa mji mpya kuna kwaka masali na maziwa. Sio tunasema Biblia.
Ndio.
Nao ni mu Biblia ama nao ni mbinguni ama ni mdunia?
Mbinguni.
Mbinguni. Kweli. Nani alikwambia?
Kwa kuona yangu giza wanasema Yerusalemu ni fasi ya muji takatifu. Si vile?
Ni kweli.
Fasi ya maziwa na asali.
Na asali.
Mimi najua ni mbinguni, njoo kule fasi ya kusifu na kuabudu.
Sa juu huku dunia ni mawaragi.
Tunaenda kule. Hapa ni mateso tu, waragi watu wanakufa nayo. Bia waragi hapa watu wanakufa baba.
Anakufa nayo danger.
Sana.
Sasa mamangu, tofauti gani iko katikati ya Yerusalemu na paradiso?
Tofauti. Tofauti ya kati ya Yerusalemu na nini?
Na paradiso.
Na paradiso. Mimi sione Mimi naona tofauti jua nini kule kwanza Yerusalemu ni maziwa na asali. Sasa paradiso
Paradiso kula hakuna.
muji mupya. Ni différent tu, ni tofauti tu.
Kuko tofauti sana.
Ndio.
Sasa mamangu we utapendaka uende paradiso ama uendake Jerusalem? Ama shebe wote tutendaka kwa Baba Mungu, tutendaka paradiso ama Jerusalem?
Paradiso, muji mupya.
Tutendaka paradiso.
Ndio.
Hapana, hapana kwengine.
Hapana.
Kweli.
Ndio.
Sasa mamangu muba fataji Yesu yote ya Yesu ba disciple. Walikuwa 12, si ndio vile? Ba mitume, mitume. Nani ndio alikuwa kama Afrika?
Mwafrika. Basi Afrika tunaweza sema tu ni nani?
Africain.
Ni Yuda huyu mwenye alisaliti Yesu.
Juu ya nini?
Juu ya tamaa ya pesa. Na pesa nya kutumizia hata.
Ni kweli.
Ndio.
Trosa shele.
Ona, kapesa mwa haina tena. Hautauza hapa na ataka na kambombo ya mtoto.
Na kabombo ya mtoto.
Me alisaliti ne Mungu.
Oh. Afrika. Sasa Mamangu mimi napenda usalimie tu watu wanatufuata sasa kupitia City Cobra TV na waambie basi kwa Afrika.
Afrika ni mtu mbaya. Kweli. Ya kwanza mimi nasalimu Dasafi. Ya pili mimi nasalimu Mama Salima. Ya tatu mimi nasalimu Mama Rachel. Mama Pasteur mtumishi wangu.
Wewe. Mamangu na uli sababu salimiana, nasalimia nani na nani?
Kwa mie mimi namsalimia babangu Elia Matamba na mamangu Estere Kimigisha. Na niko na baba mingi sana venye mimi nasalimia. Na pia mimi nasalimia babangu Mbaya Matata. Na wengine bote, na ya mingi ndambia Baafrika tupendane. Tuache ile mafiti na ya burebure. Uko naangalia wengine biko banajiunga, ndugu yao akipata shida wanamsaidia. Leo tuko tunakula misaada inatoka Bulaya, tunasema ni ya Bafrima. Anasaidia Afrika, lakini Afrika hawezi saidia mwenzake. Ukutana na Bulaya kumisaada Afrika hawezi tuma. Ule iko nabarikiwa tunasema Afrima, na japo iko nabarikiwa anasaidia Afrika. Kwa kuba Afrika hakuna upendo, antuka tujikaze tuko na upendo.
Ndio.
Na hakuna gisi tutapiganaka vita na hakuna upendo. Uko nakutana Afrika njo uko naonesha mwenzake Afrika njo adui yenu huyu, na japo na yeye ni Afrika. Basi njo kwa yote ile mimi nasalimia wengine bote, nasema nawapenda sana.
Ndio.
Na Mwenyezi Mungu awabariki.
Mwenyezi Mungu awabariki mama, nawapenda sana na tuko toujours muzoni ya Bukere BWIRIZA. Tuko natembea, tuko naonesha mamangu wao na vya kuongea mamangu. Waona. Nipatia sika chance tu. Merci. Na wenyewe unauzisha maboro. Mama wanaviuzaka lakini.
Bana.
Mama baba banasema wanakuziaka.
Hapana.
Juu ya nini mamangu?
Juu mimi niko Africain.
Juu kwa Afrika.
Tena Mkongomani.
Uko Mkongomani.
Hii quartier yetu ni ya Banyamulenge.
Abanyamulenge. Njo shida. Maki hapo wanajuzi. Maki mwa pande kusoko kiauzi hapa karibu.
Ndio hawezi uzia hapa, hatusemi pamoja.
Sasa jua ni sahi mabora ziishi na wauzaje. Hawezi funga jua nini basi?
Nifunge. Pole pole tu sa Mkongomani mwana anatoka kule chini sana na kia uza taka tomate ka chikumi pale.
Ndio mama. Sasa nilikuwa nataka uliza. Jardin d'Eden kwetu tunasikia Adamu na Eva walikuwaka. Ilikuwa kama mbinguni ama ilikuwa kama dunia?
Ilikuwa tu mdunia wao.
Mdunia nafasi gani mamangu?
Sijui ni wapi.
No.
Mimi na tu ni mdunia juu Biblia inasema se Mungu alikuwa akiwa visite, manake ilikuwa mdunia tu.
Sasa na Yerusalemu kwa tunasikiaka kwenye kuko muji ya maasali na maziwa, mangombe, manguruwe, nao ni mdunia ama ni mbinguni?
Ni mbinguni.
Ni mbinguni. Kule ndio fasi ya bie.
Ndio.
Sasa na paradiso nayo inakuwa wapi?
Paradiso nayo iko mbinguni tu.
Nayo iko mbinguni. Sasa utofauti gani uko katikati ya paradiso na Jerusalem? Pale ndio unisaidia sana.
Yerusalemu ni mji wa asali na maziwa. Paradiso ni mji wa kusifu na kuabudu tu.
Sasa wewe kwa mfano Mungu anapenda kubebe, unaweza penda ufikie paradiso ama Jerusalem?
Baba, hata paradiso tu. Niende ni sifu sifu tu.
Maya usifu sifu tu kwetu bie.
Na bumaziwa buko hata hapo ukipenda ba vitano utapata.
Kule kuko maziwa vitano. Ushafika
Na hapa kwetu Bukere iko baba.
hapa? Maana umo uende tu utakuwa na sifu hapo kwa hakuna shida.
Bora tu kwenda sifu na kuabudu na basi.
Sasa mamangu mbele tuachane, nitauliza muba mitume, Yesu anasema kama Mswahili, mitume ya Yesu. Nani ndio alikuwa Afrika?
Alikuwa ka Africain. Ni Thomas, sijui alikuwa na sadiki mpaka aone.
Mpaka aone maki Afrika jua itike fo aone.
Ya kayona maboro hawezi sadiki.
Siboro ni griffe. Ifo aone peke ndio itike.
Ni Thomas kabisa.
Ma alikuwa na raison.
Alikuwa na raison baba, ifo ajue ka Yesu alifufuka wala iko. Sasa sitauza kitu mshashe, sio pusi.
Auze pusi msashe.
Fo nione kwanza njo niwe kisi niko nauza nini.
Ndio. Lakini mamangu kutuambia jina.
Mi jina yangu Safi.
Na shini City Cobra TV na ndio maana tuko hapa juu ya kutumika pamoja na watoto yote ya hapa kupale Kyaka, na tunapenda dunia mzima ijue kama Kyaka inakuwaka.
Okay.
Bulaya inaweza kuwa isikuwe, lakini watatujua tu kana shie tuko. Haiko vile.
Sana, tunashukuru.
Ndio. Na shie tunashukuru. Acha tuendeleshe kuonesha dunia Kyaka basave ma secteur. Tutarudia tena. Na niko naambia wale wote wapende tuuzie watakia tu. Hapa niko ku Sinai Mountain Church. Sinai na biko na masomo wanaita Hope Nursery School. Banafundisha watoto na kanisa iko hapa Sinai Mountain Church ni hapa BWIRIZA, Bukere, ngambo ya BWIRIZA. Tuko toujours nabonesha évolution na yenye peke mko najisikilia, ni batu ni fasi yenye iko un peu reculé mu Bukere, mais avec le temps évolution itakuwa toujours. Haiko vile. Tungaliki toujours natembeza kamera na kubaonesha secteur ya Bukere axe BWIRIZA. Na mnaona pancarte ya masomo ya laiki. Hapa si vous voyez cette belle maison, nyumba tu ya réfugié, na hapa kuko ingine nyumba ya étage na ni ya réfugié. On sait pas comment il a fait jo ajenge étage ya mzuri hivi muchakatu yetu. Vous voyez vous-même, mnajionea nyie peke, c'est une belle maison. Bon, naye tu ni réfugié, mais toi l'initiative ya construire une très belle maison. Sijue par rapport na hii nyumba angaliki tena na rêvaka Bulaya ama ashabi delete. Bon, yeye peke ndio tu anasave, mais nous on est juste là kubaonesha mwenye ashakafika huku déjà asha remarquer, asha visualiser, asha mona, asha remarquer, asha benda déjà bilili na ba image. Jambo mzee wangu.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita nani mzee wangu?
Wananiita Zabe David.
Papa David, unaikala na wewe mwa hii eneo?
Bukere.
Mwa hii Bukere, hii eneo hii axe.
Bukere.
Sasa tuko nataka ongelea kuhusu hii quartier na kutaongelea na wengine. Tuko nataka uliza maendeleo kwa hii quartier iko njo tunaona ni Bukere, ndio ni Bukere lakini ni mbali na nafasi zingine, mbali na soko, mbali na mahospital na mashule. Sijui sasa hapa mnaishi aye ama kwa hii eneo kuna kuwaka maendeleo ama mnafanyaka aye juu ya kupata vitu kwa urahisi?
Maendeleo na nyinyi mko mnatembea mnaona namo na tunaishi. So kusema kwa tunataka katu tunaenda tunaimea kwa center Bukere kwa town.
Lakini maendeleo iko hapa juu naona kwa, lakini hapa hakuna courant, hakuna medicine, mapharmacie, sijui kama mnaishi kivipi huko.
Farmasi kabisa kwa hii quartier yetu hakuna farmasi, mpaka kwa town pale ndo tunaendaga kuuza dawa.
Yaani kusema maendeleo hakuna kwa hii quartier.
Maendeleo kabisa hakuna.
Sasa kwa mawazo yako mzee wangu, unaweza hitaji nini kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa hii quartier yote?
Kwa mawazo yangu, kintu cha kwanza maendeleo ni kintu kwa kusema ngati batoto yangu basome. Ariko naye kama unatoka bakimbizi kupata kapesa nayo ni ngumu sana.
Haina shida. Na batu wa City Cobra biko natufuata sai, lakini mzee nilikuwa nataka uliza. Tunasikiaka Eden, Eden kule Eden kulikuwa Adamu na Eva. Balikuwa ku Eden. Ile Eden ilikuwa hapa duniani ama ilikuwa mbinguni?
Eden mimi nilikuwa nasikia kama batate ba zamani kwa Eden ilikuwa muji, ilikuwa tauni. Sasa vingine visiwezi wao kwa wanaleta Biblia tunaona haiko Edeni Edeni ni fasi Eden, na mimi siwezi kusema ngo mimi nakakanisha iko na mimi nilikuwa naona Eden ilikuwa fasi muji tauni.
Ile tauni selio gisi wewe ulikuwa nasikia wazee wanaongelea, walikuwa wanaongelea ile Eden ilikuwa mbinguni ama ile tauni ilikuwa hapa hapa tu duniani?
Ilikuwa duniani.
Fasi gani kwa ukweli?
Fasi gani hapo mtu Eden kwa uko mbali.
Sema kulugha yote, lugha yote.
Ubundi Edeni aba wanasa kuleta Biblia tunaanza tunaona. Juu sasa naanza kusema maneno nakuta mtu anafanya nini? Nadanganya, acha niulize ule mama.
Mzee, naona elewa hai kwa ile swali, Eden ilikuwa hapa duniani ama ilikuwa mbinguni?
Eden inakuwa hapa duniani. Sasa Eden itakuwa mbinguni namna gani?
Sasa kama ilikuwa duniani ilikuwa nafasi gani, kwa nchi gani?
Kama ilikuwa kwa nchi gani? Ilikuwa duniani. Sasa duniani haiko, haina nchi fulani. Ni dunia yote.
Dunia yote. Maana na hapa ni Eden.
Fasi yote.
Fasi yote dunia yote ni Eden.
Fasi kuna kaa kote ni Eden.
Sasa mzee nitauliza na ingine. Wakristo tunasema tutaenda Yerusalemu, mji mpya, mji ya asali na maziwa, vichi na vichi. Sasa ile Yerusalemu nao ilikuwa tu hapa duniani hapa ama yao ni mbinguni?
Yerusalemu na huko mbinguni.
Na kwa mbinguni. Asante. Sasa na paradiso nayo tunasikia paradiso, mtu anaenda paradiso, nena kwa duniani au mbinguni?
Yerusalemu ile wanakataka jani ile.
Maana Yerusalemu
na paradiso ni moja.
Ni moja.
Ni sawa vile banapasha wanakuambia sema leo nitakuzia pantalo ya nyeupe, wanakuuzia na pantalo ya noir.
Maana ni vimoya.
Ni vimoya.
Na Yerusalemu na paradiso kuna utofauti gani?
Juu sisi tuliza kama mbinguni. Mbinguni kweli mwezi mbinguni kabisa, mbinguni ni kujipata na kwa ngumu kusema vya nini? Vya kusema twende kule, twende kule. Mbinguni ni hapa kabisa. Nje kusema ngati Yerusalemu twende wapi, twende wapi? Ni nani mwenye ulisha sikarisha enda Yerusalemu? Akuwa na wapapa sibaendage kule, ariko hii namna tuko hapa kabisa. Hapa ndo mimi naona mbinguni na kuipata na mpaka nikoanza ni hapa tu.
Sasa nilikuwa nataka uliza
ndugu, ukipendana na mwenza yako njoo mbinguni yote ile. Sasa utakuwa na upendana na mwenza yako utapata mbinguni wapi? Hakuna.
Hakuna mbinguni.
Hakuna. Naona na njoo ukosefu yote tuko nayo. Sasa mwingine atakuwa na farmasi kule kwa nani kule kwa town. Metutapa farmasi hapa atapatia mwingine pesa kule kwa town na atoka hapo. Sasa pale utakuwa mbinguni? Hakuna.
Hakuna mbinguni.
Sasa
maana Bulaya ndi mbinguni.
Hakuna. Bulaya ni dunia kama namona. Ni dunia. Na mtu abora na nasa kwaika na imani ya huku kwetu. Na sisi siwi Bulaya. Ariko na hapa tuko nayo ni Bulaya. Juu na wakole na nasa kwaika na imani ya hapa kwetu. Juu kukwa situyui watu. Kama sisi bantu nyeusi tunasa kusema ngati kule ni mbingu, ariko sio mbinguni, juu ni dunia kabisa.
Sasa nilikuwa na swali ya mwisho wazee wangu. Mwafuasi yote ya Mungu, nani njoo alikuwa Muafrika? Balikuwa 12 lakini kulikuwa Muafrika ni nani?
Alikuwa Muafrika. Muafrika ni mwanaume
Naweza sema tu jina yake.
Mwenye hapa mwenye alifika mubatuma wa Mungu
Muwafuasi wa Yesu mulikuwa mumoya alikuwa Muafrika. Sasa vile tunaweza sema alikuwa Munyankore, Mchiga, mumoya.
Sio Munyankore. Na sasa vita ziko zinagombania fasi Yesu alikanyaga fasi wanaita Yerusalemu. Huo kabisa alikuwa anasema ngati hapa si ndio fasi alikanyisha mguu. Kutoka Yesu alisa kanyaga pale na shangai na vita na sahi mpaka Yesu ndio ngatakuwa kufanya nini? Kutoza vita Yerusalemu.
Mzee wangu, wewe unaweza jua ule mfuasi wa Yesu mwenye alikuwa Mwafrika jina yake ilikuwa nani?
Siwezi jua.
Hawezi jua.
Mimi najua mtumwe, najua mtumwe Yesu.
Yesu.
Ndio kabisa. Na wengine kabisa. Siwezi kusema aliko batu biko benye balifanya kwa biko ba mingi. Aliko mwanaume juu Yesu na alikuta bantu bengine.
Ndio. Sijue mzee tunamalizia hapo, sijue kama unaweza kuwa na bakusalimia marafiki, mandugu, majamaa.
Bana bajamaa benye nawasa kusalimia ni bajamaa benye nawasa kusalimia benye naishi nabo hapa kwa hii Bukere hii. Ndio benye nawasa kusalimia. Asante sana kabisa. Wapate salama mzuri.
Ndio. Mzee wangu na wao unaweza salimia?
Hakuna.
Mzee hakuna mwanasalimia, anajisalimia yeye peke.
Na mimi nasalimia watu kupitia mzee. Alors Tony le Pro, mnajisikilia nyie peke, tungaliki natembea, tuko naonesha zone ya Bukere axe BWIRIZA. Msikose kukuwa toujours connecté. Alors watazamaji wapenzi, mulikuwa na sie ni City Cobra toujours. Merci pour votre fidélité. Mulikuwa na shie mwanzo mpaka mwisho, mulijisikilia nyie peke na mkajionea nyie peke Bukere axe BWIRIZA gisi inakuwaka. Na leo tulikuwa naongelea toujours le topic ya kujua eske Bakristo bakweli banajua Jardin d'Eden inakuwaka wapi, Jerusalem ni wapi na Paradiso ni wapi. Mulijisikilia nyie peke ma propos kutoka mabinywa mbalimbali. Alors réponse exacte iko ni selon gisi unasoma Bible na selon gisi uta comprendre, mais On est toujours là pour vous servir. Merci à vous, mlikuwa na kwa toujours pale connecté, ulikuwa toujours branché ku City Cobra TV. Remerciements zangu na big up zangu zitafikia toujours wa kwanza le boss de mon boss Sharif kwenye huko. Big up zangu zifikie Jabless Strong kwenye huko, zifikie muko ba trop ba Natasha, muko ba Queen Vegas, muko ba trop ba wanabaita ba MC Joel, banamuita DJ Wax, banamuita. Big up zangu zikufikie bandugu yangu wenye muko Congo, muko Rwanda, Burundi, Tanzania, dunia yote mnafuata City Cobra TV. Alors tunakuambia tena restez toujours branchés. Sheria ni moya na desturi ni moya toujours. Kama ulipenda na kama hukupenda, fanya tu geste ni kushare, kuambia mwenzako a like, a comment, a subscribe na surtout atie ku notification pale fasi ya ting, hakuna tufuata kila siku. Ilikuwa General Fox ku mic na Tony le Pro ku makamera kubaletea hii kipindi toujours pale ku City Cobra TV. Na kuambia tena mtoto ya mama mtazamaji mpenzi, tuonane tena baadaye. Acha kwa niguse kukamai, l'eau c'est la vie. Na hapa ndio tunaishia mwisho ya Bukere. Alors prochainement tutaendelea kule nyuma, tunaanza déjà ni BWIRIZA. Alors kama unataka uone BWIRIZA, ukuwa toujours connecté na usubscribe, utapata yote ya bien ku City Cobra TV. Ciao.